Hii serikali bwana imekuwa tu ya wanawake bwana. Wameandika wanawake kazi bwana. Kila mahali wanawake wameandikwa kazi. Kila mahali wanawake wamepewa kazi. Wale ambao walishapewa kazi tena wanapewa kazi. Eh? Mtu alishakuwa women rep tena anapewa kazi. Mtu alishakuwa kazi hiyo, alishapewa kazi hiyo tena anapewa kazi. Kwani wanaume hakuna wa kufanya hii kazi? Wanaume hakuna kufanya hii kazi. Majobless people hakuna. Hii ni tabia mbaya bwana. Sakaja umetuangusha, Ruto umetuangusha. Angalia hapa, a former senator and women rep. Sikia, huyu alikuwa former senator and women rep. Rose Nyamunga appointed chairman of board of the Posta Corporation of Kenya for a period of 3 years. Alafu kuna mwingine hapa, Governor Sakaja appointed former Health SS Mercy Mwangangi as chairman of Pumwani Hospital Board. Ai, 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 nyinyi mmetuangusha. Walai nyinyi mmetuangusha. Mtu alikuwa former senator, akakuwa former women rep. Yaani cheo zote mbili amepata. Cheo zote mbili amepata bwana. Amekula hizo pesa bwana. 10 years amekuwa akikula pesa. Alafu tena nyinyi mnampea kazi, appointed as the chair board of the Postal Corporation of Kenya for a period of 3 years. Almost hiyo ni 5 years. 3 years ni kidogo sana. Hiyo almost ni 5 years. Ah, hapo umetuangusha bana. Ruto hapo alafu unatuambia ni vijana kazi iko wapi? Wewe unapea marafiki zako pa kazi, unapea watu ambao wanakulipa. Mama mboga kwa nini hujaweka hapo? Mtu wa pikipiki kwa nini hujaweka hapo? Mtu wa kiosk kwa nini hujaweka hapo? Mtu wa samaki kwa nini hujaweka hapo? Mtu wa omena kwa nini Yaani unapea watu ambao ni wakubwa wakubwa ambao wamesha kulipa. This is madness. This is stupid bana. This is stupid government bana. Hebu ngojeni bana. Hii ni mbaya sana bwana. Alafu pesa Sakaja anakuja. Government Sakaja appointed former health SS, Assistant Cabinet, Mercy Mwangangi as the chairman of Pumwani Hospital Board. Hani nyinyi mtu alipewa mdogo wa Minister of Health, CS alikuwa mdogo wa CS wa Minister of Health for hiyo 10 years, akakula mshahara, akapata pesa, alafu nyinyi tena unamrudisha kwa ofisi. Je, wanaume tutaoa lini? Hatuna pesa. Wanaume watacontrol wanawake aje na wana kazi? Wanaume watacontrol nini wanawake na wana pesa? Hawa wanaume wanawake kama washapata pesa kama hawa, wanakalia mabwana zao, wanakalia wanaume, wana madharau wanaume. So hii itakuwaje? Atakuwaje? Sakaja na nini umetuleta? Mama mboga kwani hujaweka hapa Sakaja? Vijana kwani hujaweka hapa Sakaja? Kwani hakuna vijana wanaweza fanya hii kazi? Kwani hakuna wamama wanaweza fanya hii kazi? Wale ambao waliweza kuwa kazi, unawapea kazi ya nini? Si hao watu wameshatengeneza pesa, hata wanaweza fanya biashara zao. Hawa wanaweza fanya biashara zao. Ukileta watu wengine bwana, hata hawana pesa bwana, wapate pesa hapo waanze na biashara zao. Ayayayaya. Kumbe hii serikali ilikuwa inadanganya vijana ni serikali ya watu wa chini. Hii serikali ilikuwa inadanganya vijana kwani ni serikali gani watu wa mboga. Hii serikali ilikuwa inadanganya watu ni watu wa nduthi. Hii serikali ilikuwa inadanganya watu ni watu wa kiosk. Wapi? Mtu amekuwa senator. Mtu amekuwa senator, akakuwa women rep. Alafu tena anachaguliwa, anakuwa board of Posta Corporation of the Kenya of 3 years. Alikula hiyo pesa. Na alikuwa anakula mshahara ya senator. Senator unajua anakula pesa ngapi? Almost half a million. Haya, amekuja akakuwa women rep. Unajua anakula pesa ngapi mshahara? Almost 300. Hizo pesa zote hakukumtosha. Alafu mwingine pia alikuwa mdogo wa minister hapa amepewa kazi. Lakini kwa hii Kenya wanaume hawana haki bwana. Hawana haki kila mahali. Kwa kupewa kazi hawana haki. Kwa kutendea mabaya hawana haki. Sasa wanaume hawana pesa, wanaume hawana kazi. Ndio maana unaenda maandamano. Ndio maana unarusha mawe. Ndio maana unaiba. Wanawake hata wanafaa wakose kazi kabisa, wanaume wapewe kazi. Kwa sababu gani? Wale ambao wanalea wanawake ni wanaume wakikuwa na kazi. Kama hawana kazi.